Mtazamaji wa Thamarat TV, kwa mara nyingine tena tupo katika hadhara ya ndugu yetu lakini pia msanii wa kaswida za Kiislamu, ndugu Ustadhi Musa Hureyra, na huyu hapa ni mlezi wake ambaye amemlea kutokea utotoni, lakini mpaka kuweza kufikia hatua ya kuweza kufanya jambo au kuweza kufikia nusu ya dini, kuweza kufanya ibada ya ndoa. Tutaweza kupata mawili matatu kutoka kwake, tuweze kufahamu namna gani malezi aliweza kumlea mpaka kufikia hapa. Sheikh Ismail, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Naam. Musa Hureyra leo hii amefanya au amechukua jambo au ameingia katika nusu ya dini, amefanya nusu ya dini. Ukiwa kama mlezi, unazungumziaje hatua ya malezi ambayo umekuwa ukimlea mpaka kufikia katika hali hii?
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuniwafikia miongoni mwa watoto ambao nimewalea wengi, akiwemo Saidi. Alikuwa mdogo sana na alikuwa akihudhuria mafunzo Qur'ani, na Mwenyezi Mungu alimpa kipaji cha usanii, nilimuona tangu udogo ni kwake. Basi nikamlea kwa malezi hayo, na zaidi katika upande wa mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na namshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kuwafikia kwamba amekuwa na tunaweza tukasema, naweza nikasema kwamba amefinyangika katika tarbia iliyokuwa njema ya malezi ya kidini. Hili ni jambo linafaa kushukuriwa, na amejitahidi sana katika upande wa fani na amefika hatua kubwa mpaka amekuwa mwalimu. Hivi sasa ni kiongozi katika firqa na ameshiriki katika hafalati nyingi sana za kupendeza na amepata sifa kubwa sana vile vile. Hata mabalozi wa nchi za Kiarabu katika kumuona namna ya utekelezaji wake katika fani walimpa sifa mzuri sana, na tuliwahi kusafiri pamoja kwenda maharajani ya Qatar, na vile vile kule alionyesha maajabu makubwa sana na sifa mzuri sana kabisa. Na leo Mwenyezi Mungu amemwafikia kwamba anaingia katika marhala ya kuoa. Namwombea Mwenyezi Mungu maisha yake yawe mazuri na aendelee katika mwendo huu na apate mafanikio ya dunia na akhera insha Allah taala. Haya, kwa ufupi ni hayo.
Haya,
Na hata hili jina la Hureyra ni mimi ndio nilimpa mpaka limekuwa ndio jina lake na ndio maarufu wake.
Kwa hiyo ina maana jina la Hureyra ni lakabu tu.
Ni lakabu tu, na huku labda tunaweza tukasema ndio jina la utani, lakini kama alivyoitwa sahaba Abi Huraira, lile si jina lake, lakini aliitwa Abi Huraira maanake alikuwa akilea vipaka yeye.
Kwa hiyo ina maana ya Hureyra ni ipi hasa?
Ni maana ya Hureyra ni udogo wa kipaka, kama kusema kipaka kidogodogo. Na yeye alipata jina hilo kwa sababu alivyokuwa akija nyumbani kwangu, alikija mapema sana, kulikuwa kuna kiti kidogo hivi, basi alikuwa akijikunja kama, na alikuwa akienea pale kama kitoto cha paka vile namna yake. Basi mimi nikawa namuita Hureyra, basi likawa limeshika jina hili, lakini ni jina zuri na mwenyewe kalipenda vile vile. Basi alhamdulillah, nashukuru. Hii ni dalili kwamba tumemlea.
Ukiwa kama mzee, lakini pia ukiwa kama mlezi ambaye umemlea Saidi Musa Hureyra, kuna vijana ambao bado hawajaingia katika ndoa na tayari wamefikia katika umri wa kuoa wakiwa na dhana mbalimbali, wengine wakitarajia kuwa lazima wawe na vipato, lakini na wengine lazima wawe na uwezo mkubwa. Unashauri nini hawa?
Mimi ushauri wangu, kuoa si lazima kwamba uwe mpaka uwe una kipato kikubwa. Ukiweza kupata sababu tu za maisha na kuweza mtu kujimudu Kwa hivi na vile ni bora kuoa. Mimi nawashauri vijana wengi sana, hata mimi mwenyewe vile vile nilipokuwa nimeoa, hata pesa za mahari sikuweza kuzitimiza sawa sawa,
Baada ya hayo yote,
lakini nilioa na Mwenyezi Mungu alafu akatia baraka katika maisha, zikatokea sababu nyingine nyingine nyingi, na Mwenyezi Mungu mkunjufu akatukunjulia, alhamdulillah.
Asante sana mzee na Sheikh Ismail kwa malezi bora ambayo umemlea Said Mussa HUREYRA mpaka kufikia leo, basi amemchukua mwenzake na ameingia katika hatua nyingine ya dini. Mtazamaji wa Thamarat TV, mimi ni Mustafa Ismail.